Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Simamia Media. Jina langu ni Taina. Niko katika eneo hili la Mabawe Mkalinza kuongea na wamama tofauti tofauti ambao wanajishughulisha na shughuli zao katika eneo hili la Mabawe. Watueleze hali ya biashara katika eneo hili. Na hapa pembeni yangu nimekutana na mama anajishughulisha na shughuli hapa ya kuuza vitafunio vya maandazi. Tungependa kujua jina lako.
Mimi jina langu naitwa Jenny Elias.
Ningependa kujua hali ya biashara katika eneo hili. Wewe kama mama ambaye mpambanaji unajishughulisha, biashara ipoje katika eneo hili?
Biashara kwa kweli sasa hivi ni ngumu, mtu naweza kuamkia hapa tangia asubuhi ukakaa mpaka jioni wala hujauza hata 2000 au 3000, unakaa kesho yake unarudisha tena, unakaa maandazi anaweza kumaliza hata siku 2 au siku 3, matokeo yako nakuta hata kamtaji kenyewe ukiangalia vibaya kanaendelea.
Sasa pale ambapo inatokea maandazi yamebaki kwa siku ya kesho, uuzaji unakuwa upoje? Watu wananunua?
Huwa wananunua nunua, anaweza kumaliza hata siku 2 au siku 3 watu wananunua nunua, ila wakimeshamaliza kama siku 4 tu unaamua tu unarudisha nyumbani watoto wanakula.
Ndio. Wewe ni mama mpambanaji, unajishughulisha na shughuli yako yapo, lakini pia una majukumu ya nyumbani. Wewe unagawa vipi muda wako kuhakikisha kwamba familia inaridhika na wewe na shughuli zako zinaendelea kama kawaida?
Huwa nikitoka kama asubuhi nyumbani nahakikisha watoto wametoka shuleni. Kwa hiyo kama mchana namwambia mtoto anaenda anapika, saa nyingine ametoka shuleni anaenda nyumbani anapika chakula ananiletea hapa, maana najua nikitoka hapa kwenda nyumbani mpaka kuandaa. Kwa hiyo unakuta yani siwezi nikapata mahitaji. Kwa hiyo saa nyingine anaenda nyumbani anapika ananiletea chakula hapo jioni, sasa ndio naenda nyumbani sasa na mimi naanza kuandaa chakula cha jioni.
Sasa unamwambia nini mama ambaye yuko nyumbani kwa kisingizio iko cha majukumu ya nyumbani anashindwa kujishughulisha na shughuli zingine? Unamwambia nini huyu mama?
Namwambia apambane, make mimi kama mimi napambana, nina watoto wawili, napambana mpaka yani apate sabuni, apate daftari, apate kalamu na kodi ya nyumba umo umo na matumizi mengine nategemea ni apate hapo hapo. Kwa hiyo na mimi napambana kusudi angalau hata mwezi ikifika nipate kodi ya nyumba, daftari za mtoto na kalamu na chakula tena cha kupika vinatoka umo umo.
Shukran sana. Huyo ni mwanamama ambaye ameweza kujielezea ni kwa jinsi gani yeye kigezo cha kuwa mama akichukulia kama kigezo cha kukaa nyumbani na ategemee kuletewa, lakini pia anajishughulisha. Na hapa nimekutana na dada mwingine ambaye anajishughulisha na shughuli ya kuuza maandazi. Tungependa kulitambua jina lako.
Kwa jina langu naitwa Anifa Saidi.
Unajishughulisha na nini tofauti na maandazi, kuuza maandazi?
Biashara ni hiyo hiyo tu ya maandazi na biashara nyingine.
Tofauti na kujishughulisha na maandazi, unafanya shughuli ipi? Yaani wewe kama dada, lakini pia una majukumu mengine nyumbani, unajigawa vipi hapa?
Nalima tu na kuuza maandazi.
Ndio. Una mtoto au umeolewa?
Sina mtoto.
Unamwambia nini mdada ambaye yuko nyumbani anajishughulisha, anategemea kila kitu kupatiwa? Unamwambia nini?
Nawaambia wajitahidi kujishughulisha na biashara.
Haya, asante sana, tunashukuru. Ni dada ambaye hajaona faida ya kukaa nyumbani tu, lakini pia anajishughulisha na shughuli ya kutengeneza vitafunio. Lakini hapa niko na mama. Habari yako mama?
Nzuri.
Ningependa kulitambua jina lako, jitambulishe.
Jina langu naitwa Rosaria Godwin.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa? Unajishughulisha na kuuza nini?
Hamna kitu kimoja.
Yaani wewe unauza nini katika eneo hili hapa?
Hii eneo hamna.
Haufanyi biashara wewe, unatembeza nini?
Natembea tu na miguu.
Haufanyi kazi yoyote, hauzi vitu vyovyote hapa?
Nalima.
Unalima. Na katika eneo hili unafanya nini kwa muda huu? Muda huu unafanya nini katika eneo hili?
Kwa mkitondo.
Sasa hivi unafanya nini sehemu hii hapa?
Natembea.
Unatembea tu. Haufanyi chochote, unatembea.
Sifanyi chochote, natembea.
Na kulima waga unaendaga muda upi shambani?
Nimelima asubuhi, nimefanya kazi nikatoka kazini saa 3.
Ndio. Saa 3 baada ya kutoka kazini pia
naenda sokoni kununua chumvi.
Kununua chumvi kwa ajili ya kufanya mahitaji ya nyumbani.
Nimeenda saa 6.
Saa 6.
Haya, unamwambia nini mama ambaye alimi wala hafanyi chochote, yupo tu nyumbani, hajishughulishi na chochote, unamwambia nini?
Namwambia nini?
Unamshauri nini mwanamke mwenzio ambaye hajishughulishi na kitu chochote? Mvivu, mwanamke mvivu unamwambia nini?
Mvivu. Unafikiri tunaishi pamoja?
Yaani wewe unawashauri nini?
Naishi peke yangu.
Ndio. Hauna familia?
Sina familia. Niko mmoja tu.
Hauna mume?
Sina mume. Ninao lakini amejikuma.
Amefanyaje?
Amejikuma. Nimelala.
Ndo nini? Amejifanyaje?
Mume wangu amejikuma.
Yaani mmeachana?
Tumeachana, ninao.
Asante sana. Huyo ni mmoja mama ambaye nimekutana naye katika eneo hili, anasema shughuli yake ni kulima. Baada ya kumaliza kulima, anatembea tembea maeneo kama haya kujionea mambo tofauti tofauti yanayoendelea. Ulikuwa nami Taina, nyuma ya kamera ni Anko G. Nikutakie siku iliyo njema, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simamia TV kwa ajili ya kupata vipindi vingine na taarifa zingine kwa zaidi.